Naam, ni matumaini yangu kuwa hujambo mtazamaji, karibu sana katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti Tanzania, ikiwa leo Oktoba 7, 2021 Alhamisi, ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Asante sana kwa kutuchagua, lakini usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya. Mkononi mwangu nimekamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, lakini pia na gazeti la Mwananchi, nina gazeti la Nipashe na gazeti la Uhuru, ukweli daima. Na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Habari Leo likiwa limeandika Samia agiza kesi ziharakishwe. Habari hiyo utapata katika ukurasa namba 3. Apongezwa uamuzi wa kushusha tozo za mafuta. Habari hii utapata katika ukurasa namba 2. Mwamko wa chanjo juu nyingine kutua kesho, bilioni 50 kujenga bandari ya uvuvi Kilwa. Habari hiyo hii utaipata katika ukurasa namba 3. Mbarawa apokea mabehewa 44 aionya TRC. Hii habari utaipata katika ukurasa namba 5. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, na kamata gazeti la Mwananchi likiwa limeandika unyama askari aliyebaka binti. Samia atoa maagizo kesi za talaka na mirathi. Lukuvi mliopunjwa fidia wabaneni wakuu wa wilaya. Habari hiyo utaipata katika ukurasa namba 5. Wafanyabiashara wa mafuta sasa wajipanga kudai fidia serikali. Habari zote hizo utazipata katika gazeti la Mwananchi. Niliondolewa kinyume na katiba. Habari hii inapatikana katika gazeti la Mwananchi ambapo Asadi anasema niliondolewa kinyume na katiba. Nikiachana na gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii likiwa limeandika kesi za talaka za tikisa. Asadi kumaliza muda nafasi CAG, waliochanja korona wafikia 680,000. Habari zote hizi zinapatikana katika gazeti la Nipashe. Sita atajwa kesi kwenye uhujumu uchumi ya vigogo wa reli. Habari zote hizi utazipata katika gazeti la Nipashe. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Nikiachana gazeti la Nipashe na kamata gazeti la Uhuru ukweli daima likiwa limeandika Samia ataka haki mahakamani, joto kali latarajiwa kuanza da. Habari hiyo utaipata katika kurasa namba 4. Dr. Mipango akemea makundi ndani ya CCM. Habari hii inapatikana katika kurasa namba 2. Mwalimu madrasa asimamishwa kazi kwa udhalilishaji wanafunzi. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 19. Majaliwa aeleza namna wananchi watakavyonufaika mradi gesi asilia. Habari hii inaendelea katika ukurasa namba 4. Mtazamaji, pata nakala yako mapema kabisa ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Mpaka hapo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Sina ziada. Endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya. Asante.